Luis Jose Miquissone ndiyo mchezaji ambaye amecheza klabu tatu tofauti hapa Afrika ambazo zote hizo ni klabu ambazo zimeingia kwenye hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Winga wa Simba Luis Miquissone anashikilia rekodi ya kucheza timu tatu kubwa barani Afrika kwa sasa. Yaani Luis Jose Miquissone alianza kucheza na Mamelodi, lakini baadaye akatoka akaingia Simba, na baada ya kutoka Simba akaenda Al Ahly. Miquissone alianza kupitia Mamelodi, ambapo alipokuwa Mamelodi walimtoa kwa mkopo kwenda kwenye timu ya UD Songo, kisha wakamuuzia Simba na baadaye Simba wakamuuzia Al Ahly. Na kila aliyemchukua Luis Jose Miquissone alimchukua kutokana na tukio ambalo alifanya. Kwa mfano, wakati anatoka Mamelodi alitoka kwa mkopo kwenda UD Songo ya Msumbiji ambayo ipo nyumbani kwake, lakini baadaye wakati wa mtoano wa klabu bingwa Afrika Luis Jose Miquissone aliweza kuwafunga Simba Sport Club na baadaye Simba wakamnunua. Walivyomnunua akawa anatumikia na kufanya vizuri zaidi kwenye game hapa Tanzania, lakini baadaye kwenye klabu bingwa Afrika tena Luis Jose Miquissone aliweza kuwakandamiza Al Ahly kwa bao 1-0 ambalo lilifanya bao hilo lionekane ni bora zaidi. Baadaye ndipo Al Ahly waliweza kumnunua Luis Jose Miquissone takribani kwa bilioni kama 1.5 hivi. Lakini baada ya kumnunua ndipo kaenda kuitumikia. Kwa hiyo akawa anashikilia rekodi ya kutumikia miamba mitatu ya soka kwa sasa barani Afrika, yani Mamelodi, Simba Sport Club pamoja na Al Ahly. Lakini baada ya muda fulani Luis Jose Miquissone akaamua kurudi tena Tanzania na kuendelea kuitumikia klabu ya Simba Sport Club ambapo mpaka sasa anaitumikia, na katika mchezo ambao utafanyika kati ya Simba na Al Ahly, basi Luis Jose Miquissone atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakipiga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivi ndivyo ambavyo Luis Jose Miquissone ameweza kuweka historia na rekodi ya pekee barani Afrika kwa kuwa ndio mchezaji aliyecheza timu tatu kubwa barani Afrika ambazo mpaka sasa kwa zote hizo zimeweza kuingia kwenye hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika na kumfanya kuwa ndio mchezaji aliyetumikia miamba yote hiyo mitatu kwa sasa ambayo inatikisa sana hapa Afrika.